Ni asubuhi ya tarehe 25 ya ISABELLA NASENGA WATOTO Festival. Ni siku ambayo tulikuwa tumesubiri kwa hamu sana, hatimaye imefika. Mimi ni Shanbizi ambaye nakuhakikishia hili tukio na kuletea kupitia Isabela TV. Kikubwa zaidi, endelea kukaa karibu na sisi, na leo niko hapa kujaribu kuangalia washiriki wamejiandaje kuhusiana na haya mashindano ama hili tamasha ambalo limeandaliwa na ISABELLA NASENGA WATOTO Festival. Je, unadhani wamejiandaaje? Una energy gani? Basi kaa karibu tuweze kusikiliza maoni mbalimbali ya washiriki waliohudhuria katika tamasha hili. Mambo vipi?
Poa, habari yako?
Salama kabisa. Umeamkaje?
Nimeamka salama.
Unaonekana una furaha, una energy nzuri. Vipi kuhusiana na huu mchezo? Hebu tuelezee kidogo japo kwa ufupi.
Mimi binafsi niseme nimejiandaa vizuri. Nahitaji kutoa burudani, nahitaji hata watakaona wajue kwamba leo ni siku ya kuongeza furaha.
Tumejiandaa vizuri tuje kupambana, tushinde, tupate makombe.
Kiukweli namshukuru Mungu, najua wanasema namba haziongopi.
Kweli.
Ya mtaani kila kitu kimekaa sawa. Watu kama unavyoona ya hamasa ipo na watu mdogo mdogo unaanza kuona kwamba washiriki wanakuja, pia hata wale ambao wanakuja kulitazama.
Hamasa ipo.
Nadhani saizi muda huu ukiangalia, yani Peramiho imeshakuwa ya moto, watu wanaangalia kinachoendelea, wanakuja kuangalia hapa.
Sisi tumejiandaa vizuri kwa wapinzani wetu, tunaweza kupambana naye mpaka mwisho.
Kwanza ninashukuru Mungu sana kwa mwitikio wa wanaperamiho. Kwa hiyo tayari wakimbiaji wameshaanza kujiandikisha, lakini pia wanawake wanaoendesha baskeli wameweza kujiandikisha. Kwa hiyo tuko tayari kwenye kuanza, lakini tunashukuru sana uongozi wa serikali ambao wameweza kutusaidia. Tunaona waongozi wa msafara ambao mapolisi wameshafika. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kuanza.
Na tunashukuru sana kwa hii michezo wamtuletea hapa, tuchangamshe mwili, pia tuoneshe vipaji vyetu. Tunashukuru sana.